Reubeni huu mzaliwa wa kwanza,
Nguvu zangu na
nguvu zangu na malimbuko na ya uwezo wangu,
ya uwezo wangu. Umewatia wengine kwa ukuu
umewapita wengine. Maanake wewe ni mzaliwa wa kwanza, umewapita kwa ukuu, yani wote wako chini, ndio umeruka mpaka kama maji.
wengine yako. Basi usiwe na ukuu,
Usiwe na ukuu.
kwa sababu ulipanda kitanda cha baba yako.
Ishia hapo. Usiwe na ukuu. Ulifanya nini?
Kitanda cha baba yako.
Alikipandaje kitanda cha babake? Alichukua hivi mguu kapanda. Unatafakari nini hapo? Kama usijue habari za Reubeni na Yakobo, hauwezi kujua kitanda alikipandia. Jamani, mtumishi juzi alituambia alilala na mama wa kambo kwa sababu huyu ni mtoto wa Lea, amina, wa kwanza. Yakobo alikuwa na wanawake wangapi? Wangapi? Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Tutafuta mwenyewe. Alikuwa na Zilpa, alikuwa na Raheli, alikuwa na Lea. Mwingine tumeshafundisha kwenye Sunday school, si kweli? Mmekumbuka eh? Kwa hiyo hivi akina Zilpa na aka kengine walikuwa ni wafanyakazi. Kama huyu anavyoenda kusimulia kwa Ibrahimu, baba yangu ni mkuu. Aka kalikuwa ni kafanya kazi. Sasa kwa sababu Reubeni ni mtoto wa kwanza na ana umri ni mtu miaka labda kama 30 na kitu, akaona aka naweza, akatongoza aka mwanamke aka. Kwani hawapo watu hapa, hawapo kwenye jamii tunawaona wanafanya uzinzi na watu ambao ni wa nyumbani mwao? Ni wengi sana. Amen. Kwa hiyo ndivyo Reubeni. Sasa yeye akafikiri amesahaulika. Kilichokuwa kinamlaani au aliyekuwa anatoa baraka hapo sio Yakobo, ni Mungu mwenyewe kupitia kinywa cha nani? Anayejua mambo yako ni Mungu. Ulisha sasa roho iliyokuwa inaongea ndani ya Yakobo si roho ya Yakobo, ilikuwa ni roho ya Mungu ndani ya nani? Kwa sababu huenda hata Yakobo hakuona kama Reubeni alitembea na mke. Biblia inasema ole wake anayeufunua utupu wa mama. Au tuende kwenye zile laana mkazisoma. Amelaaniwa anayezini na mke wa rafiki. Amelaaniwa anayezini na mama, anayezini na ndugu. Sasa unaona laana inafanya kazi hapa. Zile zilikuwa ni sheria zinatungwa kwa ajili ya Waisraeli. Waisraeli mpaka nyie, sio kule. Sasa zile laana ziliposhuka, Mungu yeye anatazama neno ambalo alikushaliandika. Amen. Alafu anarudi kwa huyu Reubeni anamwambia, ndugu, wewe ni mkubwa lakini huruhusiwi kumiliki. Roho ya utii iliondoka ndani